Salim katika jina la Yesu. Karibu na leo tunazidi kujifunza kuhusu upendo unaozidi wasiwasi. Kwenye kipindi kilichopita nilifundisha namna ambavyo kwa kusikia mazingira, kwa kusikiliza watu, na pia unaweza pia ukawa unajisikiliza mwenyewe, na vyote vikakusababisha ukapata hofu na ukashindwa kuelewa au kukaa katika upendo wa Mungu. Kikawaida binadamu ana mwili. Leo tunaona kwamba tusiishi kwa kufuata mwili. Ili kuweza kukaa kwenye upendo wa Mungu unaozidi wasiwasi, hatupaswi kukaa au kuishi kwa kufuata mwili. Last time tulikuwa tunausikiliza mwili au tunasikiliza nini mazingira yanasema. Mwili una milango yake ya fahamu mitano tunajua, ambayo inatumika kuchukua taarifa za nje kuziingiza ndani, na huwa inatoa hizi taarifa kutoka kwenye kumbukumbu za muda inapeleka kwenye kumbukumbu za muda mrefu, kutoka kwenye kumbukumbu za muda mfupi inapeleka kwenye kumbukumbu za muda mrefu, of which ndo moyo au subconscious mind tunasema hivyo. So kama ambavyo mwili una milango ya fahamu, hivyo ndivyo roho ilivyo na milango ya fahamu, kwa sababu Mungu ni roho na sisi tumeumbwa kwa sura na mfano wake. It means Mungu naye ana macho, he can see, ana masikio, anaweza kusikia. Lakini sasa tunarudi kwa mtu au mwamini ambaye anaishi kwa kufuata mwili. Ina maanake anaishi kwa kufuata milango mitano ya fahamu, hii ambayo inagusika tangible, macho yake, masikio, ngozi, whatever. Neno la Mungu kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 15, I'll read for you. Inasema, msiipende dunia wala mambo yaliyo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Na anaongezea, na dunia inapita. Anasema maana kila kilichomo duniani, yani tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na hii dunia inapita. Well, anachokiongelea kilichomo duniani ni tamaa ya mwili. Tamaa ya mwili ambayo ingezaliwa na taarifa zipi ameziingiza kupitia milango yake mitano ya fahamu. Tamaa ya mwili. Mbili, tamaa ya macho. Na hivi viwili ambavyo vingeunganishwa, vingekuwa combined, vingezalisha kitu kinaitwa kiburi cha uzima, kwamba ninaweza kufanya mimi hata bila msaada wa Mungu. Ninaweza kutoka, ninatoka kwa nguvu na uwezo ule ule kama ambavyo nimekuwa nikifanya. So hivi havitokani na Mungu, na of course vyote vinakuwa vimezalishwa au vimetokea mahali ambapo hofu ambayo ilizidi upendo wa Mungu ilimpeleka huyu mtu. Kama upendo wa Mungu unakuvuta kutokuipenda dunia, japo unakaa duniani, lakini hofu inakupeleka kwenye kuamini sana kile ambacho unaona, kile ambacho unahisi kwa wakati husika, alafu unakuwa unaingia kwenye kumkosea Mungu. Neno la Mungu kwenye kitabu cha Warumi sura ya 8, Warumi sura ya 8 mstari wa 9, Biblia inasema, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamufuati mwili. That means kama ambavyo ningeweza kushawishika ndani ya mwili wangu huu tangible, kuna figo, kuna ini, kuna moyo, na hivi vyote vinafanya kazi, basi ndivyo ambavyo, na wanasema wakivimulika kwa mionzi ya kisayansi wanaweza wakaviona kabisa, it is practical. The very same applies kwa mtu wetu wa ndani, au tukiwa tunatazamwa kwa namna ya rohoni, kwamba ndani yetu roho anaishi kama ambavyo viungo au organs zinaishi ndani ya mwili. Kama huyu roho akiwa anaishi ndani yetu, sisi hatuishi tena kwa kufuata mwili unasema nini, ila tunaishi kwa kufuata roho inasema nini. Na mara nyingi huwa vinapingana. Matakwa ya roho na matakwa ya mwili ni vitu viwili ambavyo havijawahi kuja kwenye alignment, yani kukubaliana kwamba mwili unataka hiki, mwili unataka kula na roho inataka kula, mwili unataka kuomba na roho inataka kuomba, au roho inataka kuomba, mwili unataka kuomba. Huwa zinaenda into contrary, kwamba mwili unataka hiki, roho inataka hiki, roho inataka kusoma neno au roho inataka kukaa ibadani, mwili akili sasa, akili iko nje, akili iko kwenye kuna kikoba natakiwa nikacheze. So tunapoufuata mwili kuna kitu kinaitwa dhambi. Kwenye kitabu cha Warumi, hiki kitabu cha Warumi sura ya 6 mstari 23, neno la Mungu linasema maana mshahara wa dhambi ni mauti. Ina maana yake baada ya kufuata tamaa ya mwili, tamaa ya macho, mtu anaweza akaangukia kwenye dhambi, anaweza akatenda dhambi na mshahara wake unakuwa ni mauti. So kwa kujua kwamba hao watu hawawezi kuishi kwa kufuata roho kama hakuna mtu ambaye amekuja katika mwili na akaweza, Mungu alimtuma mwana wake. Kwa kitabu cha Warumi sura ya 8 anasema Mungu alimtuma mwana wake akaja katika mwili akaihukumu dhambi katika mwili. Baada ya kuihukumu akatupa uwezesho uliokuwa ndani yake ambao ulimfanya akaishi pamoja na huu mwili na hakutenda dhambi. Aliishi upendo wa Mungu kwa kiwango cha juu kiasi kwamba hakuna hofu iliyomvuta kwa nini anachokisikia kwenye mwili wake kutenda dhambi. Ndio maana kwenye kitabu cha Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza Yohana sura ya 4 mstari wa 17 anasema katika hili pendo limekamilishwa kwetu. Mungu alivyomtuma Yesu amekamilisha upendo wake. Amemtuma akaukamilisha upendo wake kwetu, ili kama yeye alivyo ndivyo na sisi tuwe hivyo. Siku zote tukae tukitafakari upendo wa Mungu. Siku zote tusivutwe na hofu kiasi cha kuona kwamba Mungu hakuna anachoweza kufanya. Ninahisi hivi, Mungu hana nafasi ya kufanya chochote kwenye hali ninayojisikia. Ninahisi hivi, Mungu hana chochote. That is the pride. Tulikuwa tunawahubiria wale watu, tunawaambia kwamba kiburi cha uzima kinakupelekea wewe kudhani kwamba kesho nipo, nitafanya maamuzi ya kuokoka kesho. Kinakupelekea uwaze kwamba kesho nipo, kama nimeshindwa leo au sipaswi kusikiliza leo, nitasikiliza kesho. Akati hiyo kesho is not guaranteed. Hauna uhakika kwamba nitakuwepo hiyo kesho. Lakini kiburi cha uzima kinakwambia ni jinsi ambavyo unajisikia kwa kufuata mwili, unajisikia mwilini. Ukiamua kufuata unakuwa unaenda kama kinavyokuendesha. Mwisho wa siku panazaliwa dhambi. Mara zote upendo wa Mungu huwa unatuvuta, sio tusikilize mwili bali tusikilize roho, na tukisikiliza roho sisi tunataka kuishi. Naamini umebarikiwa. Naitwa mwanafunzi na mwalimu Furahayao. Shalom in Christ.